Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Misimu miwili imemtosha kuitumikia ndani ya Simba Sports Club. Misimu miwili imetosha kwa top scorer msimu uliopita NBC Premier League akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Si mwingine tunamzungumzia Saido Ntibazonkiza, nyota ambaye amehudumu kwenye vilabu mbalimbali ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, akianza pale Young Africans kabla kwenda Geita Gold, kisha kurejea kwa wekundu wa Msimbazi ambapo msimu wake wa kwanza alifanikiwa kubatwa na Fiston Kalala Mayele na kuweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora ukifikisha idadi sawa ya kufunga jumla ya magoli 17. Lakini msimu wa pili uliofuata umekuwa mgumu kwa Saido Ntibazonkiza kwa maana mkataba wake na Simba umemalizika na wekundu wa Msimbazi hawana sababu, hawana haja, wanajiandaa kwa ajili ya kutengeneza timu iliyo bora, kwa ajili ya kuandaa timu itakayokuwa bora zaidi msimu ujao. Kilichofuata, wekundu wa Msimbazi wametoa taarifa kwa umma na kumpa taarifa Saido Ntibazonkiza kwamba hawataongeza mkataba wa kuendelea kusalia naye kwenye kikosi cha Simba kwa msimu wa 2024-2025. Hivyo basi, hizi ni taarifa njema kwa mashabiki wa Simba kuona wanapunguza idadi ya wachezaji ambao umri umeenda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini pia safari ya Saido Ntibazonkiza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara huenda ikawa imeishia hapo akiwa na Simba Sports Club, lakini safari inaweza ikaendelea akiwa na timu nyingine kwa sababu ya kwamba anahusishwa kujiunga na Coastal Union ya Tanga. Coastal Union ambao watashiriki kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na wekundu wa Msimbazi kwa msimu ujao. Basi Coastal wanaamini Saido Ntibazonkiza kwa uzoefu alionao, kwa ukongwe alionao kucheza michuano mikubwa, basi anaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye kikosi chao. Huenda wakamalizana naye baada ya kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Unahisi thank you ya Saido Ntibazonkiza kutoka kwa Simba kwenda kwa Saido Ntibazonkiza ni chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi na wakati mzuri wa kuachana na nyota huyo.